Na hatimaye tuhitimishe na taarifa ya tanzia. Mwanahabari na mtangazaji nguli wa zamani wa idhaa ya Kiswahili ya BBC Charles Hillary amezikwa nyumbani kwake Kisiwani Zanzibar mapema hii leo. Mamia ya waombolezaji wakiongozwa na Rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi walihudhuria mazishi hayo. Charles Hillary alifariki Jumapili Mei 11 katika hospitali ya Mloganzila, Dar es Salaam baada ya kuugua kwa muda mfupi. Hillary alijiunga na idhaa ya Kiswahili ya BBC mwaka 2006. Alijipatia umaarufu mkubwa miongoni mwa wasikilizaji na watazamaji wa Dira ya Dunia redio pamoja na TV kwa sauti yake na ufasaha wake wa lugha ya Kiswahili. Alikuwa sehemu ya watangazaji wa awali wa kipindi cha Dira TV kati ya mwaka 2012 hadi 2015 alipoondoka BBC. Safari yake ya utangazaji ilianza 1980 akiwa Radio Tanzania Dar es Salaam ambayo kwa sasa inafahamika kama TBC. Kwa zaidi ya miongo mitatu, sauti yake ilirindima katika vituo mbalimbali vya habari ikiwemo Radio 1 Stereo, idhaa ya Kiswahili ya DW nchini Ujerumani, Azam TV kabla ya kuwa msemaji wa Ikulu ya Zanzibar mwaka 2021. Kama wanahabari, tunaomboleza kifo chake na kumwomba Mola ailaze roho yake penye wema. Sasa ni kuache tu na picha hizi za kumbukumbu ya kipaji chake alipokuwa hapa BBC.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC. Dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Charles Hillary nikiwa hapa London. Najivunia kuwemo katika kundi au jopo lililoanzisha matangazo haya ya Idhaa ya Kiswahili ya televisheni. Mimi nimestaafu BBC na nimestaafu kwa sababu nimefikia umri wa zaidi ya miaka 55. Kwa sheria ukifika 55, 56 mpaka 60 unaweza kustaafu mapema Kwa hiari yako.
Kwa hiari.
Kwa hiyo ndicho nilichofanya, nimestaafu na leo hapa ndio mwisho katika televisheni ya BBC. Nawashukuru pia watazamaji wetu, na kufikia hapo hatuna la ziada kutoka katika Dira ya Dunia kwa siku hii ya leo. Na watakieni nyote Pasaka njema, na mimi ndo siku yangu ya mwisho nasema bye bye, kwa herini. Mungu atulinde mpaka tuonane.
Charles,
Mungu atulinde hadi tuonane. Bye.
Shall miss you, Charles.